Allah subhana anasifu nyoyo za watu wa peponi, nyoyo zenye kuning'inia peponi, moyo ambayo yenye kumwogopa Mola wake, moyo ambayo ikisikia maneno mazuri ya Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, nyoyo huwa na hofu, mili hulainika. Allah anasema Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani takhshairu minhu aljuludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu aljuluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika huda Allah yahdi bihi man yasha. Allah ameteremsha mazungumzo yaliyokuwa mazuri, husisimka nyoyo za wale ambao wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma talinu aljuluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, nyoyo za watu wa peponi wanaposikia Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, miili huwa laini, nyoyo huwa ni laini kukubali haki. Huu ni uongofu unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo masahaba ridwanullahi alaihim walivyokuwa wanasikia mawaidha, walivyokuwa wanasikia Qur'ani, wanabainishiwa haki, walikuwa wanafikia mahala nyoyo zao zinakuwa zina hofu, kama baba yetu na kipenzi cha Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam alivyoomba dua mashuhuri, wala tukhzini yauma yub'athun, Mola wangu usinifedheheshe, usinifedheheshe nikaadhirika nikaaibika siku ambayo utakayokuwa umewafufua viumbe, siku hiyo iliyokuwa ngumu. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku hiyo ambayo iliyokuwa ngumu haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa yule ambaye atakwenda kwa Allah ihali moyo wake umesalimika. Qulubu ahlul janna, moyo uliokuwa umesalimika, moyo ule utakaokuwa umesalimika na adhabu ya siku ya Kiyama, Allah akaujalia moyo ule ukawa umeingia katika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qulubu ahlul janna.